Mosna Ong'owo gi Mheshimiwa Pam Gogot Kisumo kanyo.
Balozi, kuna jamaa alikuwa anapanga harusi tu yake nzuri sana, lakini ametembea katika mitandao pale akakuta mchumba mwenye anataka kuchumbia pale ama kufanya harusi na yeye, at some point alikuwa anavuta bangi katika ile archives za Facebook page. Jamaa amecancel harusi. Jamaa amecancel harusi, amecancel harusi, amecancel harusi. Na pia Aladwa amesema ya kwamba sisi tunaenda na UDA kama wana harusi, sisi sio wenye wamekuja kuona harusi. Hapana, sisi kama ODM tunakuja kama wana ndoa. We are not coming as people who have come to witness a wedding. Huh? We are coming to be part of this wedding. Nani amesema hivyo? Mbunge wa Makadara George Aladwa, na amesema ya kwamba mahali ODM UDA wako na strength hapo, UDA is field candidate wa mahali UDA wako na strength, ODM wasi field candidate. Inakaa basi vijana hawa baba wameamuka, wamesema ya kwamba we are being raided. We are being raided, hatukubali hiyo. Na hapo jana unakuta tu kule Nyando ama wapi, wacha na kupea hiyo data tu sahi sahi sahi. Gladys Wanga aliambiwa bila Babu hapana, bila Babu hii haukuli. Mambo things are boiling nicely. So ni Dr. Oburu ama ni Babu na Sifuna? Ni Dr. Oburu ama ni Babu na Sifuna? Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Ingia tu katika mitandao pale, alafu guza hiyo link hapo juu, alafu utakuwa unanisikiza moja kwa moja, ama ufanye vipi? Ama unisikize tu na unitazame tu moja kwa moja katika Facebook page ya redio yetu one by one mpaka saa 7 kamili. Eh? Mpaka saa 7 kamili. Hmm? Catherine Omanyo, SG mpya wa chama cha ODM, has firmly dismissed claims that the SG general's position is vacant. Amesema that the party's leadership structure remains intact and functional. So hakuna kitu eti kuna vacancy katika seat ya Secretary General wa chama cha ODM. Ali emphasize kwamba ODM operations will continue under clear authority with no leadership vacuum as alleged by critics. Na akasema kwamba Omanyo, eh? Speaking with confidence, Omanyo maintains that she remains fully in charge of party leadership responsibilities, as underscoring that internal party affairs are guided by established structures and discipline within the ODM. She once alitoa onyo kali kwa wenye wana misinform umma, na akasema kwamba claims kama hizo imepangwa kuleta confusion na michanganyiko katika chama, lakini ili chama iwe weak, lakini hawatakubali kwa sababu chama kiko ngangari chini ya uongozi wake Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu Oginga. Hmm? Ina GCS Wandayi amesema kwamba ambition yake ya kukuwa gavana wa Siaya hiyo ametupilia pale, ametupilia mbali. Mm. Amesema yeye jukumu kubwa yenye ako naye kama CS ni kutimiza role zake kama minister wa kawi na pia kupigia Ruto campaign ikifika mwaka wa 2027. Kenya National Examination Council yani KNEC wametangaza kwamba itaconduct masomo kwa Kenya Junior School Education Assessment yani KJSEA na Kenya Certificate of Secondary Education KCSE examiners. KNEC imesema kwamba hii training exercise itaendelea kutoka mwezi wa Machi mpaka April, na wamesema kwamba applicants wenye watakuwa shortlisted watahitajika kulipa training fee ya 10,500, tena si bure, after receiving notification through SMS ama via the application portal. So I think wenye mliapply mnajijua, so SMS mgoje ama kwa portal itakuwa Inaongea. Nairobi business traders have warned that passing the tobacco control bill, hiyo ni amendment ya 2024, katika hali yake jinsi ilivyo wakati huu italeta ile kitu tunaita tobacco bandia ama sigara bandia katika soko zetu. They are very serious about this. Kiongozi wa fedha ama minister wa fedha Opiyo nani John Mbadi amesema kwamba Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino waambie Wakenya kwa nini chama cha ODM wasi support re-election ya President Ruto kwa nini? Waambie tu Wakenya, wewe Babu, wewe Sifuna, wewe Orengo, tusi support re-election ya Ruto sisi kama chama kwa nini?
To come to the table.
Well, I think it is the case. Starting with our community, leaders from our community. I think these elders, first and foremost, are concerned about the unity of the Luo community, then the unity of ODM. And I will tell you that the things that you are seeing happening today did not start yesterday. They started when Raila was alive, although they were muted. This talk of not supporting President William Ruto by SG of the party happened even when Raila was alive. Only that it was muted because Raila had a way of
Mbadi amesema Babu, Orengo na Sifuna mwambie wana ODM, mwambie Wakenya kwa nini ODM isisupport Ruto 2027. Inaitwa nyumba ya ODM, iko tu na changamoto zake, ndio tunazidi kuchanganua katika 89.2 FM Hasili Yetu, nami John Ojimbi ama OJ mpaka saa 7 kamili. Mpaka saa ngapi? Saa 7 kamili. Mambo ni mengi nimekuandalia. Jamaa ameenda katika mitandao pale, lakini alikuwa amepanga harusi na bibi yake. Ameona madam ana ile kubwa, ile sheria imekataa. Akasema kumbe naoa tu chimney. Kwanza si ya sigara, ya bangi. Sio mimi. Sema mimi hapana oa. Amecancel harusi. Na umejua kama amecancel harusi inamaanisha kwamba alikuwa amepeleka mahari na alikuwa amefanya tu mambo mingi sana kuhakikisha kwamba hii taasisi ya ndoa yao itakuwa inafanya kazi. Parliamentary Committee has rejected calls for a total ban on the popular social media platform TikTok. The committee has proposed sweeping regulatory reforms that would require the app and similar platforms to store Kenyan user data locally and comply with fully national. In a report adopted for debate in the National Assembly, Committee ya Communication ama mawasiliano wamesema ya kwamba banning TikTok ni unconstitutional and itakuwa economically damaging kwa sababu watu wengi wanategemea TikTok. KeNHA wametangaza kwamba Engineer Luka Kipchumba Kimeli kama director wake sasa imekuwa confirmed. Engineer Luka Kipchumba Kimeli wamesema wameconfirm Kipchumba kama chair wa KeNHA. Rais Uhunye pia former naona ako Mombasa pale St Francis of Assisi Catholic Church kule Nyali kwa mambo ya Ash Wednesday, Jumatano ya Majivu. So Catholics officially wanaanza kipindi cha Lent, 40 days of prayer and fasting na kurudia Mwenyezi Mungu. Wakatoliki wanaamini kwamba wakati huo ni wakati wa kujirudia, kusali zaidi, kufunga na kupeana sadaka kusaidia maskini katika jamii. We now know who has been making Raila Odinga fail to capture the presidency. A Kenyan speaks. Sio mimi, ni Mkenya anasema. Nani alikuwa anafanya baba asipate kiti cha urais? Huyu Mkenya anasema hivi.
Nataka kusema hivi without fear of contradiction kuwa ODM haiendi kusambaratika. Wale moles wako ODM ambao wanaongozwa na Oburu Odinga ndio tunawafukuza na chama itabaki strong. Hii chama ya ODM imeenda full circle, na sasa tumejua wakina nani wamekuwa wakifanya baba akui rais. Wale watu wamekuwa wakifanya baba akui rais wameonekana leo, yani kwa Kiingereza tunasema the wheat and the chaff has been separated. Wale watu wanafanya baba akuwe rais ni hawa watu wako katika huo muungano wa Oburu Odinga, Gladys Wanga, George Aladwa na hao wengine wote, kwa sababu tunasema hivi, hakuna siku baba amekuwa akiita wapinzani wake ili waweze kuongea. Baba alikuwa anatafutwa. Sasa hivi tunaona kuwa tuko vitani, miaka mmoja na nusu kabla elections, kuna watu wamesema tunaenda kuongea. Mnaenda kuongea nini? Hakujafanyishwa uchaguzi. Wewe mnaenda kuongea nini? Kama walikuwa na njaa ya power, sasa tumewajua na tutaenda kuwa mention one by one. Kwanza they wamechoka. Oburu amechoka, Aladwa amechoka, Gladys Wanga amechoka, Junet amechoka, Joho amechoka. Kwa hivyo kama wanataka kujoin chama, waende wajoin chama. Sisi Orengo, Sifuna na hao wengine wakina Babu Owino tutachukua hichi chama tukisongeze mbele, na chama cha ODM kinaanza ku create government in 2027. Upuzi yoyote ingine ya negotiation hiyo itakuja baada ya elections. Asante.
Labda kwa kidogo tu kwa ufupi, labda huyu ODM bwana mheshimiwa inaweza simamisha nani akasimama hii kiti ya president?
No, that is still premature. Wacha kwanza tupambane, tujengeze chama.
Mambo ni kama hayo. Tunazidi kuchanganua tu hapa kule news katika Jamhuri ya Kenya, na mambo si mazuri sana katika chama cha ODM kwa sababu tangu baba akufe ama age dunia hapo last year, nyumba yake acting party chair ilipewa ndugu yake Oburu Oginga, alafu akamconfirm baadaye, lakini inakaa kuna dosari. Kuna dosari katika leadership ya chama cha ODM. Watu wengine wanasema ya kwamba Wanga cannot deliver the Luo Nyanza vote to Ruto kwa sababu asomi ground na ajui kusoma mood za watu na kutukanana ovyo ovyo. Hii kitu ni ngumu. Kumbe bwana, kila mtu na kipaji chake, kila mtu na kipaji chake. Wacha tusikie wimbo wake Akodhe Onagi. Onagi, umejua ni jamii ya Wajaluo na kwa sababu hii uongozi ya Wajaluo sahii kuna vacuum, vile wengine wanasema in quotes eti ni Babu, ni Oburu, ni Wanga, ni John Mbadi. There is confusion kwa ground, eh? Kuna confusion kubwa sana kwa ground. Onagi.
Mana kodhi nyaka dera nyarnam. Jaluo kitgi gi timbegi. Kisumo! Kisumo! Jaluo ng'at malich miwuoro. Pachwa liw kendo tiyo. Wating'o thuondi mosomo lilo. Wahero kwe gi dongruok kende. Riwruokwa e msingi marwa. Nyadhiwa ema walando. Pile pile watimo kinda. Kama wanyono wakelo lokruok. Kama wakale wakelo dongruok. Kama wadonje wakelo puonjruok. Awendo winyo mokwega yiere. Awendo winyo mokwega yiere. Kitwa gi timbewa. Yawa kitwa gi timbewa. Onagi wan wan, joka to gin gin. Joluo wan wan, joka to gin gin. Wan wahero chamo ngege. Kendo wahero hadho mbuta. Sira nyabende bende mit ndi. Okoko wuon pala. Kata ka mongo gir kado. Ani mumi bende mit ndi. Fwani bende kelo mayore. Alode mwachamo nigi ndhadhu. Dek mokuogi donge suoyo kuon mayore.
Togo suga kandira bende mit. Kuon nyawa tende donge yudo kado. Odongo her tuomo thonje mayore. Once in a while, yelo yelo nyalo. Kuon nyamula kiro thonje mayore. Oganda ochiek mine mor ahinya. Boga poth bende kiro kuon mayore. Kongwa bende mit aduwa. Ni busa jodongo ero tetete. Awendo winyo mokwega yiere. Awendo winyo mokwega yiere. Kitwa gi timbewa. Yawa kitwa gi timbewa. Onagi wan wan, joka to gin gin. Joluo wan wan, joka to gin gin. Ni thuondiwa ema wasungo pile pile. Nyamgondho wuod Ombare mano wuod Onagi. To thuondiwa ema wadhiale waya. Lwanda Magere to mano wuod Onagi. Ni thuondiwa ema wasunge ngolo. Kogalo wuon timbe to mano wuod Onagi. To bende uparo Achieng' Oneko. Nokedo ne Kenya mano wuod Onagi. To bende uparo Tom Mboya. Nokedo ne Kenya mano wuod Onagi. Jaramogi Oginga Odinga wuod Alego. Nokedo ne Kenya Juma wuod Onagi. Baba Agwambo Tinga. Ani Baba Agwambo Nyundo. Raila to rwadhwa ma waketo geno kuome. Agwambo Makodinga to mano wuod Onagi. Awendo winyo mokwega yiere. Awendo winyo mokwega yiere. Kitwa gi timbewa. Yawa kitwa gi timbewa. Onagi wan wan, joka to gin gin. Joluo wan wan, joka to gin gin.
Yes, anaitwa Akothee na wimbo wake Onagi. Inatufikisha saa 6 imebaki dakika 18 katika mitambo ya 89.2 FM, moja kwa moja katika kipindi cha Hustle Yetu mpaka saa 7 na John Ojembe ama OJ ama OJ ama OJ, chama cha ODM which way? Na pia hapo kuna Winnie Odinga, Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Caleb Amisi. What's not going on? Eh? What's not going on? Chama cha ODM, ah? The biggest party in Eastern Central Africa and south of River Limpopo. Hivyo ndio vile wanasemaga. Is it like that? Mimi lesson moja ninajifunza katika hii swala yote ni kwamba mtu asiwahi puuza kiongozi. That's why they say hata katika ile kitabu cha The 48 Laws of Power wa George ama ya Greene kwamba hit the leader and the sheep will scatter. Piga mchungaji na kondoo wote watatawanyika. Wametawanyika ama bado? Hmm? We are waiting to see mwenye atasanya sanya kondoo wa baba aweke pamoja, kondoo wa baba aweke pamoja, kwa sababu sahii kila kondoo tu unasikia mbee, mwingine ako ndani ya miwa mbee, mwingine amekwama kwa kware mbee, mwingine amelala kwa barabara, mwingine amegongwa na magari. The shepherd, shepherd nini mbaya? Shepherd nini mbaya? Ama kuna raid kutoka nje ina raid chama na mjui. Hii kitu inataka high intelligence, ndiposa kama kuna interest, divided interest, then amtoboi. Amtoboi chama cha ODM. Chama cha ODM kama hamuna intelligence, hii kitu ni bigger.
Na mi, hii ni maoni yangu tu honest kama mtangazaji, ni kwamba these young people, don't take them for granted. Group ya Winnie, group ya Sifuna, group ya Babu, group ya Caleb Amisi, don't take them for granted. These guys, these guys, these guys, they. So chama kama inataka kuwa pamoja ili you deliver chama to President Ruto ikiwa intact, then msitukane mutu. Mukola crisis meeting, apologize to these young people, bring them to your fold or else hii imeenda. Apologize to these young people and don't take them for granted. Apologize to them. Mara ho mkono ya former president iko hapo ndani, mara ho nyumba yako ikikushinda Quran utaanza kulaumu jirani, jirani, jirani eti anaharibu nyumba yako. Be firm. Jirani hana shida. Na kwa sababu ya hali yangu ya kikohozi, wacha tukule muziki, alafu mi pia nipate kopo la maji, alafu nitakuwa ninarudi muda isikuwa mrefu. Wacha tupate advert yetu kidogo on the hour. Thank you very much, redio yetu. Mi naitwa John Ojimbi, ni marketing officer katika redio yetu 89.2 FM, na ninakukaribisha ili tufanye biashara pamoja. Biashara yeyote yenye unafanya, kuja katika redio yetu tufanye pamoja. Tuko na FM na tuko na online radio. So katika redio yetu tunafanya biashara pale ya tunafanya link ya moja kwa moja, tunafanya interviews live katika show, tunafanya pia zile video edits, zile animated videos, tunafanya L-shaped video advertisement pale, sponsorship. Unaweza amua usponsor program moja katika redio yetu, unaweza amua kusponsor news, na pia tunapatikana katika mitandao, katika ukiangalia Facebook page yetu pale, YouTube utakuta ile scrolling text, utakuta nambari ziko hapo. Moja ni 0720 008700, nyingine ni 0734968010 ili tufanye biashara pamoja. Pia tuko katika Zeno Radio, tuko katika TikTok, tuko katika YouTube pale, tuko katika Facebook, yote tuko live, na pia tunaingia katika Instagram, na tuko pia katika FM. Pia unaweza tutafuta moja kwa moja katika Nairobi, Nakuru City Center hapa, Nakuru City Center, Kenyatta Avenue, Lighthouse, ukuje first floor, room number 13, utatupata pale ili tufanye hii biashara pamoja. Bora tu ni biashara yenye imekuwa recognized na tuseme sheria za Kenya, kuja tufanye biashara pale. Tuko na watangazaji bomba zaidi. Utachukua tu program gani unataka, tuseme biashara yako itangazwe, iwe ni asubuhi, iwe ni mid morning, iwe ni midday, iwe ni early afternoon, ama iwe ni jioni ama usiku. Zote tuko na peak programs yenye utakuwa unapata watu pale. Tunapatikana katika mitandao zote dunia nzima, na tunapatikana katika FM 100 km radius Nakuru na viunga vyake, na pia one by one tunapatikana katika, ukikuja ofisi tuko na reception pale, tuko na tuseme watangazaji wenye watatukukaribisha pale ili tufanye hii biashara pamoja. Keep it 89.2 FM, radio yetu. Hakika keep it 89.2 radio yetu kwa biashara Hapa na pale na kwa uondo zaidi, link up with all of our programs. Tuko na program ya breakfast yetu inaanza saa 12 mpaka saa 4 ya asubuhi. Hustle yetu, breakfast yetu na Triple M Moses Munyoki Mwendwa. Alafu hustle yetu inaanza saa 4 mpaka saa 7 naye John Ojimbi. Alafu vibes yetu inaanza saa 7 na dakika 10 hivi ama saa 7 kamili mpaka saa 10 na The Sun Stevo na Wanjala. Alafu kutoka saa 10 mpaka saa 2 usiku tuko katika kipindi cha Drive yetu na Eli Son of Njeri. Alafu Ogola Mjomba amerudi mzima mzima, kipindi kitakuwa active from now henceforth. So tuna zidi kupanga mambo hivyo. Alafu weekendi tuko na spoti kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Alafu tuko na upeo wa siasa kutoka saa 12 mpaka saa 2 usiku naye OJ. Sport ni James Mbulo na Mbalilwa nambari 8 mgongoni. Na pia tuko na siku ya Jumamosi bado tuko na rumba ama mizizi ya rumba na Kakavin saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku. Sunday tuko na kipindi cha Baraka Zetu na Triple M asubuhi tu. Alafu jioni tuko na Imani Yetu 6 to 8 na Ogola Mjomba. So tuko live katika TikTok, tuko live katika Facebook, tuko katika YouTube, tuko katika mitandao hizo tatu za kijamii. Alafu pia tunapatikana katika Lighthouse, first floor, room number 13. Kuja tukafanye biashara pamoja, tufanye biashara pamoja and you won't regret it, eh? You won't regret it. Mambo ni mengi tu sana katika hiyo muktadha. Balozi, kuna jamaa ameniambia kwamba oje, hiyo kitu umesema ya kwamba Philip Ojwang ananiambia kwamba hii story ya kwamba eti bibi ameonekana katika mitandao eti alikuwa anavuta bangi kitambo, hapana, nobody has no past. So hiyo kitu hawezi vunja harusi, hawezi vunja ndoa. Hata kuna wenye walikuwa wachafu sana siku hizi wameokoka. So the past cannot be used to dictate the present. Hiyo pepo ashindwe kabisa. Na hata amenitumia hapa msichana eti madam, usikubali kutoka kwa hiyo ndoa. Kaa na miguu yako miwili. Huyo jamaa anakuchezea akili. Ametuma hapa ameniambia kwamba OJ,
If your husband says, "I divorce you," tell him, "Divorce yourself. I'm not going anywhere. When you approached me, did I force you?" If he says, "I don't love you," and he says, "Don't worry, I have enough love for both of us." If your husband says, "I divorce you," tell him, "Divorce yourself. I'm not going anywhere. When you approached me, did I force you?" If he says, "I don't love you," and he says, "Don't worry, I have enough love for both of us." If your husband says,
Balozi, eti if your husband, kama mume wako amekuambia eti na kudivorce, hatufanye harusi kwa sababu ulivuta bangi, ulifanya sijui ni, umwambie mimi hakuna mahali siendi, mi hakuna mahali naenda. Ukini approach, umeniharibia 1 2 3 4. Kama unipendi basi mimi kama mke wako niko na mapenzi ya sisi zote. Sisi zote. Huyo ni mchungaji Albert Enju ndio anasema hivyo. If your husband tells you I want to divorce you, tell him I'm not going anywhere. When you approach me, did I force you? If you don't have any love for me, I have love for both of us. So I stand in between. Hii ndoa haivunjiki. Hii ndoa haifanyi nini? Haivunjiki. Jamani, jamani. Mambo ni kama hayo katika muktadha wa 89.2 FM OJ katika Usukani mpaka saa 7.
Homa ndio imenikaba lakini napambana nayo, so wacha tukule ngoma alafu nitakuwa narudi na mengi zaidi. Otieno Aloka Opat Pate Opat Pate.
Onagi ma joluo e jokanyana.
Eti vijana wenye mumebobea katika miji na jiji kubwa katika Jamhuri ya Kenya, ikiwa ni Kisumu, ikiwa ni Kisii, ikiwa ni Mombasa, ikiwa ni Nakuru, ikiwa ni Nairobi, ikiwa ni Eldoret, ikiwa ni Kakamega, ikiwa ni Nyeri, ikiwa ni miji zote kubwa Kenya na miji kubwa Kenya na jiji kubwa Kenya, eti kumbuka mahali ulitoka. Unaona hiyo kifua umeweka, hiyo figure 8 uko naye, hata mama yako siku moja alikuwa hivyo, babako alikuwa hivyo. Sasa usipuuze wazazi, eti wewe sasa una enjoy tu maisha jijini, una enjoy tu maisha vijijini na umewasahau wazazi wako pale nyumbani. Kama mlikuwa mmekosana na wazazi kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu pia kuna wazazi wenye hekima huwa inawapotelea kidogo, they really hurt their kids. There is always room for reconciliation, alafu family iwe intact, iwe pamoja. So msi wasahau wazazi. Ndio Otieno anatuambia. Nasema hivi kwa sababu chama cha ODM kina face turbulence. So chama kilikuwa na baba. Kwa heshima ya baba, si wenye mnajaribu kuharibu chama cha Raila Amolo Odinga. Wafuasi wa baba wanasikia mbaya sana. They are saying kumbe hatukuwa na genuine brothers wa baba yetu, kumbe hatukuwa na genuine uncles, kumbe hatukuwa na genuine friends ya baba yetu. Yani baba yetu ameaga dunia, then 5 months down the line chama mnaharibu mkituona. Wewe, hawa wafuasi wa baba, they will not forgive you. So heshimu mzazi kama ako hai ama kama ameaga dunia. Na ile wosia alikuwa amewacha, ile legacy alikuwa amewacha, vile alikuwa amegawa mali, vile alikuwa amesema hapa na pale, muyatii hizo, or else it is up to you.
Onagi ma joluo e jokanyanam. Omera piny agonda to wich wil jothurwa. Iwacho ni chiero mani chiedho ema
Hata wazazi wa yani marafiki wa Raila Amolo Odinga yenye mnachangia chama chake cha Orange Democratic Movement, chama alizaa 205 ha? Mpaka 2025 chama iko na 20 years, ha? Amepitia machungu na chama, anawaachia chama in 4 months time, chama imewashinda kurun, chama imewashinda kurun. Hata afadhali mama mjane, na Bible pia imesema heshimu mjane. Msiende kinyume cha vile family ya Raila wanataka na hiki chama. Chama Raila amewacha kama ni chama cha Kenya yote. So chenye mavutano yenu wafuasi hawaelewi ni nini. Wafuasi wameanza kususpect a lot of things katika chama cha ODM hapa. Aidha chama imeuzwa, so the highest bidder, ama hamna skill ya kurun chama. Kwa nini wakubwa wamegawa chama, wadogo wanaongea zao? Mobilization kalikali inafanyika, watu wanaanza kuitana majina. Wafuasi wa ODM are not happy. Watu waheshimu wosia wa baba Raila Amolo Odinga mahali ako afurahii mambo mingi sana.
Utawala Studio.
Awuoro piny adwaro kaw puonjna. Wuoyi kori tiyo, wuoyi kori tiyo, wuoyi kori tiyo. Iwinjo maber, sani kori tiyo. Wich wil, omera wich wil ga. Wuoyi kori tiyo to wuonu mani chamo luche.
Onge kata gima chamo.
Baba ni mani chamo luche cha.
Onge kata gima chamo.
Wuonu
kaka bende notimo wuoyi kaka in be.
Parie wuonu
kaka bende notimo wuoyi kaka in be.
Jowadwa wan gi wawer.
Aloka piny onge giko.
Otieno wan gi wawer.
Nyarandago piny onge giko.
Aya, jothurwa. Nyako in kori tiyo, in miwinjo maber. Mama ni noting'i, ber neno ting'i, ting'i dweche 9. Adiera neno nyuoli, mama neno nyuoli. Neno sandore ni malich, osandore ni, mama nene goya mal. Neno doyo ni ji, mama nene puro ni ji, neno luoko ni ji, neno luoko ni ji. Nyako kori tiyo to minu mani dhodho thunde.
Onge kata gima chamo.
Mama ni mani dhodho thunde.
Onge kata gima chamo.
Parie minu
kaka bende notimo nyako kaka in be. Parie minu kaka bende notimo nyako kaka in be.
Jowadwa wan gi wawer.
Osiepa piny onge giko.
Tek owadwa. Wich wil to ket gima ber. Mani na Alberta nyakan nyaka milo. Nyako in kori tiyo, kori tiyo, ruoth neno gwedhi. Itiyo, mer neno sandore ni, mama neno sandore ni, mama nene goya mal. Uneno konyi adier, neno konyi, koro wiyi wilga, neno konyi. Nyako kori tiyo to minu mani dhodho thunde.
Onge kata gima chamo.
Mama ni mani dhodho thunde cha.
Onge kata gima chamo.
Parie minu
kaka bende notimo Adhiambo kaka in.
Oh. Parie minu
kaka bende notimo Adhiambo kaka in be.
Yawa. To miela angla gumo
neno chodo pat patna.
Aloka mielo angla.
To mielo angla gi mon neno chodo pat patna.
Jakalo odiemo miela angla.
To mielo angla gi mon neno chodo pat patna.
Imosna Chief JJ.
To mielo angla gi mon neno chodo pat patna.
Kaachiel gi Mama Jackie. Semeji pasore. Mama pasore. Nyathini leng'ore. Atoti gwenyore. Nyathini pasore. Nyathini pasore saidi. Saidi. Pasore saidi. Pasore kolwenda. Saidi. Gwenyore, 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 gwenyore jaberinyi. Apel wuod bamba mano miel mane? Apelo miela angla gi mine neno chodo pat patna. Jakalo iwinje. Mondi wuod gori. Odiemo miela angla. Miela angla gi mon neno chodo cham patna. Makamu ywa long malo. Mielo angla. Aloka mielo angla gi mine neno chodo pat patna. Asere. Mama pasore. Nyathini leng'ore. Atwechi gwenyori. Semeji leng'ore.
Wazazi waheshimiwe, be they foster parents, be they guardians, be they spiritual leaders, be they elders, wazazi waheshimiwe. Hata kama mtu ameaga dunia, wosia yenye aliwacha pale iheshimiwe, na ni jambo muhimu sana. Don't be rebellious for no cause. Alafu pia wazazi, kama watoto wako rebellious, angalia chanzo cha rebellion ni nini. Don't be unwise, because chenye kinajiportray sasa, mi sijaita jina ya mtu, wisdom is lacking somewhere. Wisdom is lacking somewhere. Maybe mtu ameonyeshwa pesa hajawahi ona. Wisdom is lacking somewhere. Kwa sababu ukiguzia tu ideals za Raila Amolo Odinga, chama chake sahi iko na migawanyiko. Wengine wanasema baba alituacha broad based government, wengine wako katika side ya Oburu Oginga na Gladys Wanga na John Mbadi na Junet Mohamed na kama hayo. Watu kama Oparanya hao walipewa CS positions wakazama.
Caleb Amisi, Babu Owino, Edwin Sifuna, mimi ndio Edwin Sifuna. Hao ndio sasa wako katika ile mirengo ya vijana. Who is sponsoring who? Who is interfering na chama cha ODM? Watu wanaita jina ya Rais Ruto pande hii, eh? Watu wanaita jina ya former President Uhuru Kenyatta upande huu mwingine. What is not happening? Zote 9 10 ni kwamba ODM leadership imekosa. Leadership kama iko, ikue, nyorosha nyumba ikue sawasawa. Lakini Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesimamia ideals kali sana, na haingekuwa jambo nzuri miezi tu 5 baada ya baba kuaga dunia, eti chama chake yenye amejenga miaka na miaka watu wana panguzia miguu yao chafu. Hizo ni miguu chafu kwa chama. Be it eti ni Oburu Oginga, be it eti ni Sifuna, be it eti ni Babu Owino, be it eti ni Gladys Wanga, you are not right, all of you. All of you are wrong. Because chama kimekosa mwelekeo. Where is there rebellion? Kwa nini hamsikizani? Kuna shida. Iko shida kubwa. Baba was a strong advocate for multi-party democracy in Kenya. Wewe ujiulize chenye mnafanya na chama cha ODM sahi ina articulate issues za multi-party democracy. Mahali mnaelekea. Ideals za multi-party democracy are being withheld vile baba alikuwa anataka. Baba alikuwa anasukuma mambo ya constitutional reforms katika a better part of his political life, na ikaelekea kwa promulgation ya katiba 2010. Chenye mnafanya sahi kama viongozi wa chama, muna champion mambo hizo baba alikuwa anashikilia, ya katiba kuheshimiwa. Baba alisupport devolution of power to counties to reduce over centralization. Chenye mnafanya ina support hiyo mambo ya baba alikuwa anasema ya devolution ipewe nguvu. Mnaua chama. Kuua chama inamaanisha nini? Kuua chama inamaanisha nini? Si watu wanaenda multi-party, single party democracy. Mnaua chama cha baba kwa nini? Wafuasi washavua viatu. Wafuasi wa ODM washagundua kitu, hawajafurahia. Hata ukisoma mitandao they are not happy. Baba alikuwa na champion mambo ya justice, social justice and equity, fair distribution of national resources. Ali emphasize baba mambo ya inequality ipunguzwe. Mambo ya marginalization ipunguzwe. Sasa hii imesemekana kwamba na kiongozi mmoja Gachagua amesema kwamba one part of the nation, viongozi wa Northern Kenya wanatoa pesa ya devolution huko wanakuja kujenga naye Nairobi, wamebebea Gachagua mawe anataka kumpiga. Kweli hawa si kweli? Baba alikuwa anasimamia mambo kama hizo, na hata jambo kama hiyo angekuwa ashaongea. Chenye mnafanya kama viongozi wa chama cha ODM sahi, mna champion hii mambo ya marginalization ipunguzwe na inequality katika sehemu zingine za Jamhuri ya Kenya na jamii fulani. Baba advocate for youth empowerment. Sahi mkiita mrengo ya kina Babu Sifuna na nasikia wajinga wengine pia wanakutana kule Kitengela. Kiongozi chama, chairman wa chama anatukanana aje hivyo? Was Baba championing for such things? Baba alichampion youth empowerment, social welfare programs. Nakumbuka ya kwamba alisema hata akichukua utomi ya uongozi, jamii karibu 6,000, jamii kadhaa karibu 2 million families were to get 6,000 per month, mambo ya social protection. Nyinyi mkuwe wazi, mumenadi chama ama bado? Na the millions of wafuasi wa baba mumewacha wapi? Wengine wanalinda wananchi, wengine wanalinda ground, wengine sijui wanalinda wapi. Wapi mwananchi kwa hii mambo yote? Welfare ya mwananchi iko vipi? Watoto wamelipiwa school fee? Sahii hata magavana wengi watu wali apply bursary fund ya governor. Sahii tuko mwezi katika counties nyingi, si Nakuru peke yake.
Do governors have money? Sahii watoto wako second month ya first term. Pesa imefika huko? Kuna universities watoto wakupata upkeep yao ya HELB for the last semester, they and in a new semester. Hizo ndio welfare. Mnapigana mambo ya chama, wananchi wanaumia upande hii. Stop it. Stop it. Youth empowerment inahusu mambo ya masomo ya vijana kwa university, kwa colleges, kwa secondary, kwa primary schools. Hizo zote kama mtilima nani? Hapana, mumepotoka. You are not on the track, mumetoka kwa reli. Baba alikuwa anapigana na mambo ya ufisadi sana, eh? Na alikuwa na champion mambo ya uongozi bora, eh? Katika kampeni zake aliongea sana mambo ya kutokuwa na ukosefu wa uadilifu, integrity issues. Kama ilikuwa inakuguza, baba alikuwa akutaki karibu na yeye, eh? Baba alikuwa anasikiza ground, wananchi wanasema nini, eh? Baba alikuwa anasema mambo ya uwazi, accountability na institutional reforms. What are we doing, eh? Baba alikuwa na champion mambo ya economic reforms, economic policies yenye ilikuwa ipunguze mambo ya poverty ama umaskini katika jamii, mambo ya ukosefu wa kazi na ajira kwa vijana na watu tu kwa jumla. In Kenya sahii ukosefu wa ajira si hata kwa vijana peke yake, ni kwa watu. So saa hiyo tunapigana mambo ya chama, mnataka kuua chama cha baba, eh? Wananchi wafuasi wa ODM washawaona mnataka kuua chama cha baba. That's why wananchi they are not happy. Sasa mungekuwa mna champion ideals za baba hizi nasema hapa, na nyinyi mnaua chama cha baba. Na umejua without a political party mta-articulate aje issues, mtatetea watu vipi na hamuna gari? Mtaenda aje safari na hamuna gari? Mtatembea mguu, si hizo miguu itafura? Kwa nini mnaua chama cha ODM, ha? Baba alikuwa ana encourage mambo ya industrialization. Hata kwa kampeni yake ya 2022 alisema one county one product. Alikuwa na champion sana mambo ya infrastructure, miundo misingi, na alikuwa anasema ya kwamba hatuwezi enda mahali bila miundo misingi, infrastructure. Na hii aliarticulate mpaka kwa huko African Union akitaka kuwa chairman wa commission wa AU. Huyu ni mtu ameaga tu dunia 4 months, 5 months down the line, mnataka kuua dream zake. This is a big no. This is a big no. This is a big no. Eh? Eh? Na alikuwa ana champion mambo ya kusupport small businesses. Eh? Eh? Na alikuwa na frame mambo yake, eh? Platform yake around people centered economy, uchumi ya mwananchi. Uchumi ya mwananchi. Na baba alikuwa anatambua sana mambo ya national integration, mambo ya umoja wa kitaifa, mambo ya uwiano. Raila positioned himself as a reformist seeking peaceful political transitions. Nyinyi sasa mumeanza kuitana majina, mnatukanana mpaka ndani ya chama, mumeanza kutukana watu wa vyama vingine. Things are not right in ODM. Leaders, things are not right. Mume mess up, you are messing up na ideals za Raila Amolo Odinga. Hiki si chama ya kuhandle single-handedly. Consult wananchi wanataka vipi, involve them, don't dictate, don't abuse. Chama iko na wenyewe, na wenyewe ni wanachama. Nakumbuka 2018 alihandshake na Uhuru Kenyatta, na ile ili symbolize mambo ya reconciliation nyingi sana. Taifa ilikuwa pabaya, koti ilikuwa imetupilia mpaka mbali, uchaguzi ya urais ikarudiwa tena, akazushia hiyo, waka handshake, aka handshake na Ruto juzi hii, aka handshake na Kibaki, aka handshake na Moi. So don't kill these ideals. Kama kuna heshima watu wenye mna hold sahi chama cha ODM kwa niaba ya wananchi, don't kill ODM. Don't kill. Iwe itakuwa kwa serikali ama haitakuwa kwa serikali, don't kill chama cha baba Raila Amolo Odinga. Don't kill. Baba alikuwa pan-Africanist.
Alichampion mambo ya African liberation ideals kama hizo. Na hii ni influence alitoa kwa baba yake hata Raila Amolo Odinga. Nani? Jaramogi Oginga Odinga. Alisupport baba mambo ya strong African unity, cooperation within East Africa. Naona mara kidogo shida ikiwa kati ya Kenya na Uganda, watu wanasema oh, Raila na Museveni hawaonani mwisho. Dakika kidogo unaona Raila ndio huyo na Museveni wako pamoja. Eti Raila na Moi ho ho ho, dakika kidogo Raila na Moi. Oh oh oh, na Kibaki sijui nini 207, dakika kidogo ndio wako kwa serikali pamoja. Oh oh oh, na Uhuru Kenyatta sijui nini nini, mlevi, mganga sijui nini, dakika kidogo wananchi wako pamoja. Huyo ndio Raila Amolo Odinga. Dakika kidogo ho ho ho, tunakuja na Ruto sijui nini, mpaka Bondo Ruto ndio wako pamoja. So why kill Baba's ODM? Onyi Papa J ODM, chama kubwa.
Kanyo uriana, yubna. Mano wena bolo Ruganda chuny piny. Mano chuny Luo. Chika. Ni awano nyango wuojo suba nyakwaro lako. Bena jak na thuma jawaya. We awer na molo tinga. Poko nanwang'o mipimogo. Raila poko nanwang'o mipimogo. Ni awana malo wuodo ginga nigi chuma mateno bathe.
Chumbe.
Agwambo wuo nyalego pidho rwethe dumo Kisungu. Mudavadi dumo Kisungu. Ayako dumo Kisungu. William Ruto dumo Kisungu kendo lang'o.
Donge.
Anyang' Nyong'o dumo Kisungu wonage. Tenga. Yeah. Ita constituency. Ruto tino kajwa. Mana mita Lusinga. Yeah. Yawana malo wuodo ginga nigi chuma mateno bathe.
Chumbe.
Agwambo wuo nyalego pidho rwethe dumo Kisungu. Mudavadi dumo Kisungu.
Chuma.
Ayako dumo Kisungu.
Chuma.
Kalo dumo Kisungu.
Chuma.
Nyaga dumo Kisungu.
Chumbe.
Agwambo dumo Kisungu Kilulu.
Tamowanga. Iwuoro.
Yawa kimako wuodo ginga Raila titimo nono. Yawa kimako wuodo ginga Raila mitero kot. Ahero uchope kot. Akim penjo kama kendo nwoyo penjo. Oganda ma jonyayo ni pile pile ularang'o.
En gang'o?
Oganda ma jo Kenya pile pile unu larang'o. Mudavadi ting'o bade.
Ahero duoko tamore.
William Ruto ting'o bade.
Ahero duoko tamore.
Karua ting'o bade.
Ahero duoko tamore.
Toti ting'o bade.
Ahero duoko tamore.
Uhuru Kenyatta ne ting'o bade.
Ahero duoko tamore.
Onagi na wach nwe. Jaluo na pim nwe. Raila ting'o bade.
Ahero duoko yudore.
Agwambo wuo Nyalego ting'o bade.
Ahero duoko yudore.
Idwoko chalo kamae. Agwambo wuo Nyalego noting'o bade wacho niya. Yawa pesa nyochoro bugo kama gero barabara. Moko gero mashule. To moko konyo wajane. To moko gero sekondari. To ng'ani tiyo marach. Ni ng'ani tiyo marach. Luo aka kung'eyo ni joka binde gi le mawuor. To jogo yako ka ia kiling'ling'.
Tamore onge.
To an kata lota rach nyakwar Ramogi. Tenga, tenga. Kisumu berumos, berumos. Upare ndalo manene mag jokenya nam machon. Nikech sani Amolo Uganda osegore matek motoko chiemo okelo ka kodwa ni mondo wakonye mana miyo welo. Wamiya miya chiemo welo chiemo kwanza kugo chieng' mayie. Kik waba wach badhokwa bokethore Amolo Molo.
Aotieko baba.
Chike matiye Kenya. Ni ng'ani luongo mawaziri, jolendo luongo mawaziri, ni ng'ani luongo wabunge od bura to somo katiba. Agwambo wuo Nyalego gome chike, ng'ama loko chike bende onge tinga wuo Nyalego romo telo. Amolo Tinga pok nanwang'o mipimogo. Rift Valley pok Kenya wala ywa, ywa, ywa. Rift Valley pok nanwang'o mipimogo. Ei Nyanza pok nanwang'o mipimogo. Ei Central pok nanwang'o mipimogo. Amolo wuo Nyalego tinga. Chuma liet yie ikony piny osiepna. Kidhi to wuo jokamba ka weche tek tego lange. Yawa kidhi to wuo jokamba ka weche tek tego lange. Kidhi to wacho kamae, kidhi wacho niya. Joma pingo katiba tetete unu duoga chich. Joma oyie gi katiba tetete duoga cham. Chuo kanene luor, machuo ng'iyore, Raila leng'ore. Ahero duoko yudore. Gwambo wuo Nyalego tinga leng'ore. Ahero duoko yudore. Raila ne nyona chich, Kalonzo luwo bang'e, Balala luwo bang'e, Mudavadi luwo bang'e, Ayako luwo bang'e. Ahero duoko yudore. Onagi na wachnue. Kidhi to wuo jokamba nochung' e diere ting'o machungwa, machungwa oting'o achich, banana oting'o acham, Kidhi to tego langae. Kibibe osiepna tego langae. Kidhi to wacho niya. Joma pingo katiba tetete une jochungwa. To joma oyie gi katiba tetete unu banana. Raila chako kampen, Nyanza otieko te, to piny donje. Tela donjo mita, obiro limo Kajwang', to tinga golo hotuba, Agwambo goyo ngero, ngero wacho niya. Ng'o mane wuore mopidho na sega muko. Ng'o mane oginge mopidho na sega muko. Ng'o mapidho kenda jokanyana, ok nochanda kata matin. Molo tinga, pok nanwang'o mipimogo. Oh, wana Kenya. Osiepe ma joluo. Joma dongo dongo machalo ka Profesa Anyang' Nyong'o. Kaachiel gi Balala. Ose wakashi hao, ose ODM, hawatetemeki. Wako imara yani kama simba. Tepo. Munataka nani? Munataka nani? Warembo, munataka nani tena? Warembo, munataka nani? Vijana, munapenda